Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wakolewa kunena wasiwe kunyamaa.
Haleluya. Ndugu Askofu Mkuu, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Mchungaji Emmanuel Agustini Madege aliyechaguliwa na baraza la jimbo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 kuwa makamu askofu wa jimbo la Mashariki Kati Kusini. Kufuatana na katiba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Emmanuel Agustino Madege, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu. Je, unakubali kupokea wajibu wa makamu askofu wa jimbo hili la Mashariki Kati Kusini ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali, useme sasa kwa sauti, ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, ninakubali na Mungu anisaidie.
Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa wewe hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen. Pokea kitabu hiki cha Dira ya Maendeleo ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 13 ya Moto wa Uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Amen.
Mpendwa Askofu Mkuu, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Mchungaji Mathayo Matthew Mwanjisi aliyechaguliwa na baraza la jimbo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 kuwa makamu askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini kufuatana na katiba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Mathayo Matthew Mwanjisi, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu. Je, unakubali kupokea wajibu wa makamu askofu wa jimbo ambao utakulazimu Kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili la Mashariki Kati, Mashariki Kaskazini kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali, useme ndio nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Naomba wote tusimame sasa kwa ajili ya dua na tunyoshe mikono yetu hapa mbele. Mpendwa Mchungaji Mathayo Matthew Mwanjisi, sasa nakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa makamo askofu wa jimbo la Mashariki Kaskazini la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Kristo Yesu. Sasa na kuweka wakfu katika wajibu huu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa wewe hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen. Pokea kitabu hiki cha Dira ya Maendeleo ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango wa mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Amen.
Astahili Bwana kutamka habari, lakini ni wewe waweza kutufanya tayari.
Ndugu Askofu Mkuu, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Mchungaji Shantieli Bamba Kasamara aliyechaguliwa na Baraza la Jimbo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 kuwa mtunza hazina wa Jimbo la Mashariki Kaskazini. Kufuatana na katiba ya Tanzania Assemblies of God, namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa mchungaji Shantieli Lubamba Kasamala, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu. Je, unakubali kupokea wajibu wa mtunza hazina wa jimbo hili la Mashariki Kaskazini ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali useme ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Naomba tusimame kwa dua. Tunyoshe mikono hapa mbele. Mpendwa Mchungaji Shatieli Lubamba Kasamalala, sasa nakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa mtunza hazina wa jimbo la Mashariki Kaskazini la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo kuifanya kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Kristo Yesu. Sasa na kuweka wakfu katika wajibu huu katika jina la Mungu Baba, la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen.
Wanyo
Pokea kitabu hiki cha Dira ya Maendeleo ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 13 ya Moto wa Uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen.
wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole wanena wasiwe kunyamaa.
Ndugu Askofu Mkuu, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Mchungaji Laurian Evarist Ishengoma aliyechaguliwa na Baraza la Jimbo tarehe 9 mwezi wa pili 2021 kuwa katibu wa jimbo la Mashariki Kusini kufuatana na katiba ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Laurian Evarist Ishengoma, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu. Je, unakubali kupokea wajibu wa ukatibu wa jimbo ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali useme sasa, ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Naomba tusimame kwa ajili ya dua. Tunyoshe mikono yetu hapa mbele kwa dua. Mpendwa Mchungaji Laurian Evarist Ishengoma, sasa nakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa katibu wa jimbo la Mashariki Kusini la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, Bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Kristo Yesu. Sasa na kuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa wewe hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen. Pokea kitabu hiki cha dira ya maendeleo ya miaka 13 ya moto wa uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen.
Atakayeni mtume afundishe vijana. Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana.
Ndugu Askofu Mkuu, namleta mbele yako na mbele ya kusanyiko hili takatifu ndugu yetu Mchungaji Wilbert Christian Mpupua aliyechaguliwa na baraza la jimbo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu 2021 kuwa mtunza hazina wa jimbo la Mashariki Kusini. Kufuatana na katiba ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, namleta mbele yako hivi sasa aweze kuwekwa wakfu rasmi.
Mpendwa Mchungaji Wilbert Christian Mpupua, napenda kukuuliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu. Je, unakubali kupokea wajibu wa mtunza hazina wa jimbo ambao utakulazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo hili kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, utakuwa tayari kupokea maagizo kutoka halmashauri kuu na kamati kuu ya utendaji na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God? Ikiwa unakubali useme ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali na Mungu anisaidie.
Naomba tusimame, nyoshe mikono hapa kwa ajili ya maombi. Mpendwa Mchungaji Wilbert Christian Mpupua, sasa nakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kuthibitisha wewe kuwa mtunza hazina wa jimbo la Mashariki Kusini la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kanisa la Kristo Yesu. Sasa na kuweka wakfu katika wajibu huu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Pokea katiba hii ya Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Zingatia kanuni na sheria zilizomo katika kulisimamia na kuliongoza kanisa hili. Mungu akubariki na kukupa wewe hekima na maarifa na busara katika wajibu huu. Amen. Pokea kitabu hiki cha Dira ya Maendeleo ya miaka 13 ya Moto wa Uamsho iliyopitishwa na Halmashauri Kuu na vikao vyote halali vya Tanzania Assemblies of God. Utakitumia katika utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 13 ya Moto wa Uamsho kwa ufanisi na mafanikio makubwa. Amen.
Astahili ye hapana kutamka habari, lakini ni wewe waweza kutufanya tayari.
Neno lako
Neno lako tulijue, tupe na Roho wako.
hayatakuwa. Sasa tutazindua kamati hizi rasmi na kuzileta kwenu TAG kama kamati kamili za kazi, na kwa bashasha na kwa nderemo na kwa vifijo na shangwe tutazipokea. Baada ya kuzizindua, kamati zitapiga picha. Baada ya kupiga picha, kamati zote hizi wake zao waliopo hapa watakuja kuwabusu na kuwapa zawadi